Taasisi inayojihusisha na masuala ya wanawake na wasichana Afrika imezindua programu maalum itakayowezesha wanawake nchini kutumia vyema mitandao ya kijamii kujiendeleza kielimu kupitia wanawake waliofanikiwa barani Afrika pamoja na kutambua fursa mbalimbali zilizopo barani humu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa programu itakayojulikana kwa jina la TWAA, rais wa taasisi hiyo Irene Kiwia amesema hatua hiyo imetokana na ulimwengu wa sasa kuhamia kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii, hivyo kupitia programu hiyo wanawake mbalimbali watanufaika.
Ili kuwawezesha wanawake na wasichana wa Afrika, leo tume launch platform inaitwa Twaa. Twaa ni neno la Kiswahili ambalo kwa Kiingereza linamaanisha acquire. So dhumuni kubwa ni kwamba sasa hivi teknolojia imesambaa sana. Wanawake wengi zaidi wanatumia simu, tuko kwenye mitandao ya kijamii, tuko kwenye platform za kujifunza kutoka kwenye mtandao.
Nao baadhi ya wajasiriamali wameishukuru taasisi hiyo kwa kuendana na matakwa ya sayansi na teknolojia, huku wakitaka kutoishia hapo, badala yake kuandalia mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali ili kukuza mitaji na biashara zao.
Kwa wanawake wa vijijini na wengine waliokata tamaa, tunasema kwamba sisi tuliohudhuria hapa tuwe chachu ya kuwafikishia ujumbe wale wenzetu, tuweze kuona tuna move vipi kutoka hapa. Kama na sisi tunaweza tukakaa chini tukaandaa vikongamano vidogo kwa ajili ya kuweza kuwafikishia experience na knowledge ambayo tumeweza kugain hapa.
Tunakwenda kuwafuata vijana, lakini tunapoweka kwenye app, kila mtu kwa wakati wake na nafasi yake ataweza kuitumia.